Kabla ya wabunge kuanza kuchangia hotuba hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwataka wabunge kutumia hotuba hiyo kama njia sahihi ya kutoa ushauri na mapendekezo ya namna ambavyo serikali inaweza kuboresha utendaji wake.
Bado serikali inahitaji sana sana michango yenu, waheshimiwa wabunge, na mawazo yenu ili iweze kuboresha maeneo ambayo tunaona ni muhimu yakaboreshwa, lakini pia yanahitaji usimamizi wa karibu katika utekelezaji. Napenda kuwathibitishia waheshimiwa wabunge wote kwamba michango yenu itaheshimiwa, itathaminiwa, lakini pia tutaifanyia kazi.
Mheshimiwa Abdalla Mtolea ni mbunge kutoka chama cha Wananchi CUF akiwakilisha jimbo la Temeke, amesema Dr. Magufuli anatakiwa kuingilia kati mgogoro wa Zanzibar kwani swala hilo lipo ndani ya mamlaka yake.
Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi wananchi tuna imani naye kubwa sana, ameanza kuonyesha kwamba analolisema analitekeleza. Hebu aamue sasa kusema kwamba aliyeshinda katika uchaguzi wa Zanzibar tarehe 25 atangazwe kuwa rais wa Zanzibar.
Mheshimiwa Joseph Msukuma ni mbunge wa CCM jimbo la Geita. Yeye anapingana vikali na mawazo hayo na kusema kwa sasa swala hilo linasubiri uchaguzi na sio maamuzi ya Rais Dr. Magufuli.
Tangazwa, rais hana mamlaka tena ya kuingilia maamuzi ya mwenyekiti wa uchaguzi wa Zanzibar. Wasubiri ngoma imeshatangazwa, tuingie uchaguzi. Kama walichaguliwa kwa halali watashinda, wasichanganye haya mambo na hotuba ya rais.
Na mgogoro wa Zanzibar, Mheshimiwa John Heche amesema hotuba ya rais haina jambo lolote jipya, ni hotuba kama hotuba zingine ambazo wananchi wamekuwa wakizisikiliza kila mara rais anapoingia madarakani.
Hizi ni hotuba ambazo zimekuwa zikitolewa kila baada ya miaka 5, na kwa nchi yetu imekuwa kama ni formality, lakini utekelezaji wa yale wanayokuwa wanaahidi ni tatizo. Kwa mfano ukiangalia wamezungumza kuhusu kuhakikisha madini na rasilimali za nchi hii zinatumika kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi. Huu ni uongo ambao umetolewa ahadi na rais wa kwanza, rais wa pili, rais wa tatu, rais wa nne. Kikwete ametoa mara mbili zote na sasa Magufuli.
Wakati mbunge huyo akitoa kauli hiyo, Mheshimiwa George Lubeleje kutoka Mpwapwa na Mheshimiwa Asha Abdalla Juma kutoka Zanzibar wamesema hotuba hiyo ni dira muhimu kwao.
Kwa hiyo mimi nina hakika, lakini utekelezaji wa miradi yote ya maendeleo inategemea na bajeti ya serikali. Kama bajeti itakuwa nzuri, mimi nadhani yale mengi aliyoahidi Mheshimiwa Rais yatatekelezwa.
Kana sana kwa sababu utekelezaji wote ni ufuatiliaji, kwa sababu bila wewe kufuatilia, hata kama mkulima utakuwa hupiti kwenye shamba, basi linaweza kaanguka goko likaangukia mmea ukafa. Kwa hivyo ni supervision, utendaji na ufuatiliaji ndio jambo la msingi na kuweka vipimo.
Hatimaye kikao cha bunge hapa mjini Dodoma kimeanza rasmi, ambapo mambo mbalimbali yamefanyika ikiwemo waheshimiwa wabunge kupata nafasi ya kula kiapo, lakini pia wabunge kupata nafasi ya kuwachagua wenye viti wa bunge, lakini pamoja na kuchangia hotuba ya Rais John Pombe Magufuli. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.